Na mtazamaji, ni siku chache baada ya maafisa wa polisi kuanzisha operesheni kabambe dhidi ya washukiwa wa ghasia zilizotokea maandamanoni tarehe 25 Juni, ambapo wengi walijeruhiwa, mali kuharibiwa na maduka kuporwa. Maeneo ya Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, washukiwa watatu John Ndung'u Wanjiru, Samuel Githia Waithera na Kelvin Karuga Nduta wanazuiliwa wakisubiri kufikishwa mahakamani kwa madai ya kuhusika na uporaji, uharibifu wa mali na uchomaji wa mali za umma. Katika kaunti ya Nyeri, polisi walimkamata Luke Nderitu na kurejesha bidhaa zilizokuwa zimeripotiwa kutoka duka za Naivas, zikiwemo mashine ya kufua nguo, runinga ya inchi 43 ya Vitron na kidhibiti cha runinga. Vilevile, katika operesheni ya pamoja kati ya DCI ya Mbeere Kusini na kituo cha polisi cha Kiritiri, Francisca Mwingi na Linda Karimi walikamatwa kwa madai ya kufumaniwa na tanki jeupe la maji lenye fremu ya chuma, mojawapo ya mali iliyoibiwa kutoka soko la Kiritiri wakati wa vurugu hizo. Wakati huo huo, huko Kikuyu na Dagoretti, polisi walikamata matatu yenye nambari ya usajili KAW 702K iliyoshukiwa kusafirisha wahalifu kutoka eneo la Gachui Mutuini hadi Dagoretti, ambako washukiwa waliiba bunduki za polisi, sare za maafisa, kujeruhi maafisa wa polisi na kuchoma kituo cha polisi. Na huko Maai Mahiu, kaunti ndogo ya Naivasha, watu saba waliwekwa rumande baada ya kupatikana na bidhaa zilizoibwa kutoka hoteli ya Transit, zikiwemo mapazia mawili, mito mitatu yenye foronya, fito moja yenye pazia na sufuria mbili kubwa. Waliofungwa ni Rafael Njagi, Kelvin Kahuha, David Kinyanjui, Susan Njeru Karanja, Grace Muruge, Johana Kichigo na Joseph Nganga Njambi, ambapo watakabiliwa na mashtaka ya uharibifu wa mali, wizi na uchomaji wa makusudi. Wakati huo huo, idara ya upelelezi inaendelea na juhudi za kuwasaka washukiwa zaidi na kurejesha mali nyingine iliyoibiwa. Brian Ouma, Geri Reports.